Karibu tena ndugu mtazamaji wa First TV TZ katika kipindi ambacho kila mara mimi Sheikh Ali Abdalla Kambangwa nakuwa mbele yako kukuletea utabiri wa michezo inayoendelea katika ligi kuu ya kwetu hapa Tanzania, lakini pia katika ligi mbalimbali za nje ya Tanzania. Leo niko mbele yako pia kukuletea utabiri kati ya timu ya Geita Gold na timu ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, nikuombe jambo kubwa, subscribe katika channel ya First TV TZ ili uendelee kupata matokeo kutokana na utabiri ambao tunatabiri katika michezo yetu inaendelea ndani ya nchi na nje ya nchi. Kipindi hiki ni kipindi endelevu, kitaendelea kukuletea matokeo, kukuletea utabiri wa aina mbalimbali katika michezo aina mbalimbali kwa msimu mzima huu wa michezo. Kwa hiyo leo ndugu yangu mtazamaji, niko mbele yako kukuletea utabiri kama nilivyotangulia kusema wa timu ya Geita Gold Mine na timu ya Mtibwa Sugar. Kinyota tunavyoona leo, huyu Geita Gold Mine anaingia uwanjani hali ya kuwa ameambatana sawa sawa kabisa, ameelekeana na nyota ya Huti. Mtibwa Sugar anaingia uwanjani hali ya kuwa yeye ameelekeana na nyota ya Jauzaa. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, huyu Geita Gold Mine ameelekeana na nyota ya Huti, lakini huyu ambaye anaitwa Mtibwa Sugar ameelekeana na nyota ya Jauzaa. Hapa tunaona kwamba huyu Geita Gold Mine atakuwa na nguvu sana kuliko huyu Mtibwa katika upande wa kinyota. Na inapokuwa hivi, tunampa nafasi kubwa sana huyu Geita Gold kuweza kupata ushindi katika mechi hii ya leo. Kwa hiyo na kuomba ndugu yangu mtazamaji uelewe kwamba leo inawezekana Geita Gold Mine akatoka kuwa mshindi katika mechi ya leo. Mpira utabalance sehemu zote. Kuna wakati Geita Gold Mine anaweza akashambulia, na kuna wakati mpira utageuka, huyu Mtibwa Sugar na yeye ataweza kushambulia. Kwa hiyo kipindi cha kwanza tunampa asilimia nyingi Geita Gold Mine, anaweza akapata magoli. Ila ikitokea kwamba Mtibwa akapata goli kipindi cha kwanza, basi kipindi cha pili Geita Gold Mine atarudisha goli hilo, inaweza ikawa draw mechi ama akaongeza nyingine na yeye akawa ametoka kuwa mshindi. Lakini tunasema kabisa tunayemuona kinyota ambaye yuko juu kabisa anaweza akapata ushindi katika mechi ya leo ni Geita Gold Mine dhidi ya Mtibwa Sugar. Ndugu yangu mtazamaji, la mwisho nikueleze kwamba huu ni utabiri. Huu ni utabiri, unaweza ukabadilika wakati wowote kulingana na jitihada za timu, lakini pia kulingana na jitihada za kamati ya ufundi. Naomba ndugu yangu mtazamaji, endelea kufuatilia kipindi chako hiki pendwa, kipindi cha utabiri wa michezo kupitia channel yako pendwa ya First TV TZ. Wewe la kufanya jambo la msingi kwako, subscribe channel yako pendwa, utapata vipindi vyote vitakavyokuwa vinakuja vya utabiri wa michezo kupitia channel yako ya First TV TZ. Mimi ndio kwa mbele yako ni Sheikh Ali Abdalla Kambangwa, mtabiri wako, mtabiri wa michezo. Nashukuru sana, asante kwa kunisikiliza. Ungana nami katika vipindi vingine vijavyo. Asante sana.